Bwana, huu ni mchezo wa robo fainali katika dimba la Benjamin William Mkapa, mchezo unakutanisha kati ya Simba Sports Club dhidi ya Al Masry. Tunafahamu ya kwamba mchezo wa awali uliweza kuchezwa kule Misri, ambapo Simba Sports Club aliweza kupoteza mchezo huo hasa mara baada ya kuweza kufungwa goli 2-0. Simba Sports Club leo hii ana kazi ya kufanya katika uwanja wake wa nyumbani, uwanja wa Benjamin William Mkapa, moja kati ya mchezo ambao hivi karibuni umekuwa ukiimbwa sana hasa na mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, huku lengo lao kubwa wakitaka kuiona timu yao ikiwa inatinga katika hatua ya nusu fainali ya kombe hilo la shirikisho. Moja kati ya mchezo wa kibabe kweli kweli. Kocha David Fadlu ameweza kuzungumza mengi kweli kweli kuhusiana na maandalizi ya kikosi chake hasa kuelekea katika mchezo huo, lakini pia tumeweza kuona kwamba utimamu wa wachezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba siku hii ya leo, ambapo tunafahamu ya kwamba Simba Sports Club wanaingia na lengo moja tu la kutaka kufuzu kuelekea hatua inayofuata, yani hatua ya nusu fainali katika michuano hiyo. Bila shaka tumeweza kuona yale yote ambayo yalikuwa yakiendelea, hasa maandalizi ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia sio maandalizi ya wekundu wa Msimbazi Simba tu, lakini pia tuliweza kuona kwamba maandalizi ya Al Masry Mwarabu kutokea pale Misri. Nini kitakwenda kujiri katika zile dakika 90 za mchezo huo wa kombe la shirikisho? Kila shabiki tumeweza kuona kwamba akiwa anaiombea timu yake iweze kufanya vizuri siku hii ya leo, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na rais wa heshima wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, hasa mara baada ya kuweka donge nono kweli kweli kwenye mechi hiyo, huku ikidaiwa ya kwamba Mo Dewji ameweka zaidi ya milioni 500. Endapo kama Simba Sports Club itapata ushindi na kufuzu kwenda hatua inayofuata, basi wachezaji watapata bonus hiyo kwa wakati zaidi. Hivyo tumeweza kuona kwamba shamla shamla mbalimbali ambazo zinazoendelea huku na kule lakini pia tumeweza kuona kwamba moja kati ya taarifa kubwa kwa hivi sasa kuhusiana na mauzo ya tiketi yakiwa yanaendelea kwa kasi kabisa. Ahmed Ally ameweza kuzungumza mengi zaidi, hasa yale yote ambayo yanaendelea kwa hivi sasa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini pia tumeweza kuona kwamba taarifa mbalimbali za kuhusiana na mambo mbalimbali hasa kwenye upande wa mauzo ya tiketi. Unaweza ukatujuza wewe ni shabiki wa timu gani, lakini pia unaweza ukatuambia wewe unaitakia timu yako ushindi wa mabao mangapi, lakini pia je, unazungumziaje kuhusiana na Simba Sports Club siku hii ya leo kwenda kufuzu kuelekea hatua ya nusu fainali? Je, watafuzu au la? Simba Sports Club hawatofuzu. Unaweza ukashare nasi kupitia sehemu yako ya comment, basi nasi tutapata kuiona. Ili Simba aweze kufuzu moja kwa moja, anahitaji aweze kushinda goli 3-0 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Je, itawezekana hilo kwa upande wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba? Nini maoni yako wewe mdau wa soka? Usisahau kugusa neno subscribe kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi.